Rukwa inayosema serikali imemwagiza mkandarasi anayejenga barabara kwa kiwango cha lami kati ya mji wa Sumbawanga na bandari ndogo ya Kasanga mkoani humo kukamilisha kwa wakati ujenzi huo ili kuboresha biashara kati ya Tanzania na Zambia, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Agizo hilo la serikali limetolewa na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani wakati wa kukagua ujenzi wa barabara mkoani Rukwa na kuongeza kuwa kukamilika kwa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 112 utawavutia wafanyabiashara wengi zaidi kuitumia bandari hiyo ndogo ya Kasanga. Mwandishi wetu Nswima Ernest kutoka Rukwa anasimulia zaidi ripoti hii.
Ni ziara ya naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Edwin Ngonyani, ziara yenye lengo la kukagua ujenzi wa daraja la mto Kalambo na kwamba serikali imetenga fedha ili kuhakikisha kuwa barabara zote za kiwango cha lami zilizopangwa kujengwa zinakamilika.
Na sasa tunashukuru kwamba hili daraja limekamilika, na kwa kukamilika kwa daraja hili sasa tuko njiani, muda sio mrefu tumebakiza kama kilomita 30, chini ya 30 sasa hivi kama 29 kukamilisha ujenzi wa barabara tuliyoyaahidi kutoka Sumbawanga kupitia Matai hadi Kasanga Port.
Meneja wa wakala barabara TANROADS mkoa wa Rukwa, Masao Mkina, amesema changamoto ya upatikanaji wa fedha kwa wakati ya kuwalipa wakandarasi wanaojenga barabara za kiwango cha lami limepatiwa ufumbuzi wa kudumu, kauli iliyoungwa mkono na msemaji wa kampuni hiyo ya ujenzi kutoka nchini China.
Tunashukuru kwa kweli, tangu awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipoingia madarakani, kasi ya utekelezaji wa barabara hii umeongezeka sana kwa sababu ya malipo. Angalau kandarasi kwa sasa analipwa kwa wakati.
We want to get the support from you, and we hope you can pay us on time so that we can proceed our work well.
Kukamilika kwa mradi wa barabara hii ya kiwango cha lami kutoka mji wa Sumbawanga kupitia mji wa Matai, makao makuu ya wilaya ya Kalambo, kutawezesha ukuaji wa biashara ya kimataifa kati ya wafanyabiashara mkoani Rukwa na nchi za jirani.
Kutoka hapa Kasanga, bandari ndogo iliyopo wilayani Kalambo mkoani Rukwa, mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC.